Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Mkutano mkuu wa wanahisa wa benki ya CRDB wa 28 uliofanyika Jumamosi ya tarehe 20 Mei 2023 uliamua mkutano mkuu wa 29, yaani huu wa kesho kutwa, wa mwaka 2024 ufanyike Jumamosi ya tarehe 18 Mei 2024 kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha AICC jijini Arusha. Hivyo basi, semina ya wanahisa na Watanzania wote kwa ujumla ambayo hufanyika siku moja kabla ya mkutano mkuu itafanyika siku ya kesho, yaani tarehe 17 mwezi wa 5 2024. Semina hii itakayofanyika katika ukumbi wa Simba uliopo AICC itahusisha mada zitakazowasilishwa na wataalamu mbalimbali kuhusu uwekezaji katika masoko ya mitaji pamoja na usimamizi wa mali. Kipekee sana nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika semina yetu ya wanahisa. Huu ni uthibitisho mwingine kuwa serikali zetu za Muungano pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar zinatambua na kuthamini kazi kubwa inayofanywa na benki yetu ya CRDB katika kuchangia ustawi wa pamoja wa nchi yetu. Kwa hivyo kesho tutakuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi ndio atakuwa mgeni rasmi wa semina. Kwa hivyo naomba muhamasishe watu wafike kwa wingi. Alafu tutasikiliza mada ambayo ni elimu kubwa kwa sisi wanahisa na watu wengine na Watanzania wengine. Kwa heshima hii kubwa tuliopewa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa unyenyekevu mkubwa sana niwaombe wanahisa wenzangu wa benki ya CRDB kujitokeza kwa wingi katika semina hii, kwani pamoja na umuhimu wake kuelekea mkutano mkuu, lakini hatuna budi nasi kuitendea haki heshima kubwa aliyotupatia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kujumuika nasi. Kwa hiyo naomba tuhamasishe watu ili tumpe heshima kama alivyotupatia heshima yeye mwenyewe. Na kutokana na ugeni huu mzito, ukumbi wetu wa semina utafunguliwa kuanza saa 12 asubuhi kuruhusu usajili wa wageni. Hivyo niwaombe sana wanahisa kufika mapema kuanzia saa 1 asubuhi ili tuweze kufuata taratibu zote za kuanza semina yetu kwa wakati. Kauli mbiu ya ustawi wa pamoja unafanyika tukiwa katika mwaka wa pili wa utekelezaji wa mkakati wetu wa biashara wa mwaka 2023-2027, ambao najivunia kusema kuwa katika kipindi kifupi cha utekelezaji wake tumeshuhudia mafanikio makubwa sana, sio tu kwa kampuni mama ya benki ya CRDB bali pia kwa kampuni zake tanzu za CRDB Bank Burundi, CRDB Bank DRC ambayo haina muda mrefu sokoni, CRDB Bank Foundation na CRDB Insurance. Tumeshaanza kuwa na subsidiaries 4 na tunazidi kukua. Faida yetu baada ya kodi imeongezeka na kufikia shilingi bilioni 428.8 mwaka 2023 kutoka shilingi bilioni 351.4 mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21. Hii naona makofi yamekuwa machache. Faida yetu, narudia, faida yetu ya kodi, faida yetu baada ya kodi imeongezeka na kufikia shilingi bilioni 422.8 mwaka 2023 kutoka shilingi bilioni 351.4 mwaka 2022, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21. Naomba makofi tena. Sasa hii inayofuata mnisikilize kwa makini zaidi, ni muhimu sana. Kutokana na mafanikio haya makubwa, bodi ya wakurugenzi imependekeza gawio la shilingi 50 kwa kila hisa. Kwa kila hisa, sawa na ongezeko la asilimia 11.11 kulinganisha na gawio la shilingi 45 lililotolewa mwaka jana. Iwapo pendekezo hili litaidhinishwa, jumla ya gawio litakalolipwa kwa wanahisa wote mwaka huu litakuwa ni shilingi bilioni 130.6, sawa na asilimia 34 ya faida halisi. Sawa na asilimia 34 ya faida halisi iliyopatikana, ambalo litakuwa limeongezeka kutoka shilingi bilioni 117.5 zilizolipwa mwaka wa fedha 2022. Kwa hiyo unaona kuna mafanikio makubwa hata kwa shareholders kwamba sasa Gawio sasa kutoka shilingi 45 imepanda mpaka shilingi 50 ambayo ni asilimia 11.
Mkutano wetu huu wa 29 utakuwa mkutano muhimu sana, kwa sababu ni mkutano ambao utatafakari mwaka wa kwanza wa mkakati wetu wa utendaji wa miaka 5 ambao umeanza 23 kwenda 27. Kwa hiyo mwaka jana ni mwaka wa kwanza wa utendaji wa mkakati wetu, kuangalia tulivyojipanga na tumefanyaje mwaka jana, lakini kujadili jinsi gani ya kutoka pale kwenda mbele ili tufanye vizuri. Lakini mkakati wetu wa miaka 5 umebebwa na kauli mbiu moja inayosema mabadiliko. Na wengi mnaona benki yetu inayofanya mabadiliko chanya ya kuleta tija ya kumgusa Mtanzania mmoja mmoja, lakini benki ambayo inajipanua zaidi kwenda nje ya mipaka yetu. Nafarijika sana kuona kwamba sasa tuko Burundi, tuko DRC Congo, tumeanza insurance, tuna foundations na mengi yanakuja. Kwa hiyo ndio mpango mkakati ambao wa miaka 5. Watakuwa wanajadili mwaka mmoja wa mkakati huo ambao kauli mbiu nimesema ni mabadiliko. Lakini kwa kizungu tunasema evolve. Maanake mabadiliko haya si ya benki tu, ni ya wawekezaji wanahisa wetu, mabadiliko wataona, lakini sekta mbalimbali tunafanya mabadiliko kushirikiana na serikali katika kukuza uchumi wa nchi yetu, CRDB ikiwa kinara katika eneo hilo. Lakini jambo kubwa la mkutano wetu huu ambao 29 ni hii kauli mbiu ya mkutano wetu. Kauli mbiu inasema ustawi wa pamoja. Benki inapokuwa inafanya vizuri, lazima wawekezaji ambao ni wanahisa waendelee kuwa na ustawi wa uwekezaji wao. Kuna imani sana mkutano wa kesho kutwa utakuwa ni mkutano wa mafanikio, na wanahisa na imani watafarijika na kufurahia pale mwenyekiti atakapoelezea nini ameandaa dhidi ya mkutano huo.
Utofauti tuliokuja nao pia mwaka huu ni kwa hii ripoti hapa. Ripoti hii imeandikwa kwa Kiingereza na inasema Creating a Sustainable Future, na tunajiangalia jinsi gani kama benki ya CRDB tupo kijani au tunaangalia mazingira, lakini vile vile tunaangalia jamii kwa ujumla. Hivyo katika mkutano wetu mkuu pamoja na semina itakayoandamana nayo, tutaongea zaidi na kujikita kwenye ustawi wa pamoja na kuangalia future yetu kama benki ya utofauti katika sustainability.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.